Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utumishi, alipokuja Iringa alikutana na tatizo la watendaji ambao walikuwa wamejitolea muda mrefu na kupata ajira, na aliwaambia kwamba wawaajiri na mpaka leo hawajaajiriwa. Je, ni kwa nini baadhi ya wakurugenzi hawatimizi yale ambayo mawaziri wanatoa matamko yao?
Mheshimiwa Rita Kabati, alikuja naibu waziri wa Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yuko? Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Jibu swali lake Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nilipokuwa kwenye ziara mkoa wa Iringa, kwenye manispaa ya Iringa, nilikutana na changamoto ya vijana ambao walikuwa wamejitolea, ambao walikuwa wamefanya kazi kwa takribani miaka miwili, lakini pamoja na kwamba walikuwa wamefanya hivyo, ilipofika kwenye jambo la ajira, walipokwenda kufanyiwa usaili walionekana kwamba hawafai. Lakini serikali kupitia taratibu zake ilijiridhisha kwamba kulikuwa na sintofahamu katika mchakato huo. Tulielekeza kwamba mchakato ule urudiwe tena, lakini pia wale vijana waliokuwa wanajitolea ambao wameonekana kuonewa warudishwe kazini mara moja. Sasa juzi nilikuwa naongea na mheshimiwa mbunge, akanihakikishia kwamba wale vijana bado hawajaajiriwa, na sisi kama serikali tumekwisha toa maelekezo kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi kulishughulikia jambo hilo mara moja.
Hebu kidogo hapo kwenye hawafai. Hebu fafanua kidogo kwenye hawafai.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa taarifa tulizopewa pale, vijana wale walionekana kwamba wamefeli katika mtihani. Lakini kiukweli ni kwamba kulionekana kuna figisu zimefanyika katika kuhakikisha kwamba wamefikia hayo matokeo, na ndipo serikali ilipoelekeza mchakato huo uangaliwe tena upya, na ndio maana mpaka sasa hivi tunapozungumza hapa hakuna majibu ya wale ambao wamekwisha ajiliwa kwa sababu yako taratibu zinazofanyika.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi wa Utumishi na Utawala Bora, nafikiri utagundua kwa nini ule mwongozo ni wa muhimu kuja, ili wale wanaojitolea wawe na hizo sifa, kwa sababu kama hawana sifa alafu wanajitolea, maana yake kazi ile hawaifanyi kwa ufanisi. Maana yake kama ni madaktari, kama ni manesi, maana yake hawapaswi kutibu watu, maana hawana huo uwezo. Na kama ni walimu, maana yake hawapaswi kuwa shuleni kuwafundisha watoto, maana wao wenyewe walifeli. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuharakisha ule mwongozo uwe tayari, ili hata wale wanapoomba kujitolea wajitolee wenye sifa, ili wakati wa ajira iwe ni rahisi.